Bana, mambo vipi? Kama kawa kama dawa. Eh bwana, leo tumekuja booking kwa Pesa Nao, booking office. Tumekuja kumfanyia challenge kidogo hapo. Oya, twenzetu. Let's go. Ah, bango kubwa, unyamwezi, unyamwezi sana tu. Pesa Nao booking office. Nakuaje janja? Kama kawa. Hakika. Oya, vipi mzee? Kama dawa.
Shwari.
Nyamwezi.
Fresh.
Nakuaje?
Fresh mwanangu.
Kama kawaida. Eh bwana, mambo vipi kwanza?
Bwana fresh mwanangu.
Kama kawaida.
Kama kawa.
Kama dawa.
Fresh kabisa.
Sasa samahani kidogo.
Eh.
Si hapa una mpenzi kwanza?
Ah, mpenzi kitambo sana mambo hayo. Kitambo sana mambo hayo.
Kwa hiyo mpenzi unaye?
Na mke niseme hivyo.
Anakupenda?
Ah, ukiachana na mke wangu, ila mke wangu mimi najua ananipenda, lakini kama unavyojua wanaume sisi.
Ndio.
Umeona, na mpenzi wangu mmoja hivi Mama Kijacho, lakini ila hayuko hapa.
Mama Kijacho.
Ya.
Anakupenda lakini?
Ah, yeye anavyomuona yeye ananipenda.
Kweli?
Ananipenda sana.
Okay, sawa, kwa mimi nataka nihakikishe yani kama kweli anakupenda, kwa hiyo nipe kodi zake hapa tumtwangie simu ili kusudi tujue kweli anakupenda na kijacho iko cha kwako.
Ah, haya poa, haina noma.
Okay.
Cheki namba yake.
Okay, nipatie hiyo namba hiyo kusudi tumpigie hapa tujue. Oa, msela Pesa Nao anakunya namba hapa. Tumcheki manzi, Mama Kijacho, Mama Kijacho.
Namba yake hii hapa hii.
Yeah, okay. Okay, ngoja tumtwangie hapa. Tunampigia hapa wanangu, tunampigia hapa. Eleweke hapa. Inaita, inaita, inaita.
Halo.
Mama Kijacho, mambo?
Poa, vipi?
Poa mzima eh?
Sijajua nani.
Uko poa? Utanijua tu, sio na haraka, utanijua tu.
Niko poa, vipi?
Poa mzima sana.
Mzima, sijui wewe.
Poa, kijacho kinasemaje kijacho?
Yaani siwezi kujibu swali bila kuniambia wewe nani.
Eh?
Niambie kwanza bwana, wewe nani?
Sikia sasa.
Ah.
Si tuko hapa.
Ah.
Tuko na Baba Kijacho hapa.
Ah.
Ya, maana ikasema anataka kufanya challenge kidogo. Aamini yani kuwa kama huo mzigo wa kwake. Kwa hiyo wewe sasa unakupa mtihani mmoja tu hapa na ukishinda tu kuna bonge la gift kakuandalia.
Kuna matatizo wewe, mtihani wa nini?
Sikiliza sasa.
Mm.
Yaani wewe unatakiwa umtaje hapa Baba Kijacho ambaye tuko naye hapa sasa hivi. Umtaje jina lake Baba Kijacho ambaye tuko naye hapa sasa hivi.
Na matatizo wewe.
Sasa nini?
Huyo mwenyewe anajijua.
Eh?
Huyo mwenyewe anajijua huyo.
Okay, sawa, yeye anajijua, sawa, mimi nakubali. Na yeye mwenyewe pia anakubali kama anajua. Ila yeye anataka
Ngoja sasa nikutumie message.
Ah ah, sikia.
Mm.
Yaani maana yake anataka ajiaminishe, yani moja kwa moja. Kwa maana anakuambia hivyo kwa sababu yeye mwenyewe anasikia. Sasa ukianza habari ya message, habari ya nini itakuwa zesheni sasa. Wewe unataka ututajie tu hapa moja kwa moja bwana. Uwe bwana Baba Kija fulani. Yaani itakuwa umetisha kinyama.
Ndio siwezi kutumia message, si mseme au?
Ah, wewe tutajie bwana, taja jina bwana.
Ah,
Naam?
niko sehemu mbaya ndio maana.
Ah, unaweza tu hata ukasogea pembeni kidogo, sio mbaya. Hata hapo ukututajia jina utakuwa umetisha sana.
Nini?
Nakwambiaje?
Mm.
Yaani ukitutajia jina utakuwa umetisha sana. Yaani inabidi ututajie tu jina. Yaani ukimtaja tu jina kuna bonge zawadi hapa kwa ajili yako.
Ah, kuna zawadi wewe mimi niambie wewe nani basi. Niambie mimi nitajua.
Naam?
Niambie wewe nani?
Mimi naitwa Juma, naitwa Juma.
Wa wapi?
Ah, mimi nipo tu, hatuko mbali sana na wewe, tupo tu, hatuko mbali.
Na matatizo.
Sawa.
Kama hataki kujitambulisha muache.
Sasa
Mm.
nikuulize swali.
Uliza.
Kijacho unacho hauna?
Huyo aliyekwambia na ushahidi basi ujue ndio hivyo hivyo ninayo.
Unaye?
Ila na mpango kutoa kwa sababu baba hakuna.
Subiri kwa nikuulize swali. Kwa na baba wangapi huyo wenyewe?
Huyo na baba mmoja tu, ila baba mwenyewe siku karibuni tu alimpa namba mke wake akanipigia mimi simu, kwa hiyo mambo akawa mengi.
Ah, unasikia?
Nahisi yeye ndo ametoa, sio kusema yeye alikagua simu, nahisi tu alitoa.
Unasikia sasa?
Mm.
Yaani hapo kututajia, unajua kama unajua sisi wanaume tuna kaida moja.
Mm.
Hatuna kaida ya kutesti mitambo haya, kweli mimba yangu au sio yangu. Kwa hiyo hapo ukiwa umekututajia, yani utakuwa umetisha sana yani. Yaani ukitaja tu jina
Hakuna cha kutisha, huyo anajua na huyo anaelewa. Sasa naanza kutajia, huyo mwenyewe anajua. Yeye alipompa namba mke wake alikuwa anadhania nini? Yani kwa mfano.
Ah, wewe tutajie jina bwana shemeji, au mambo mengine sasa kibinadamu. Wewe yani tutajie jina hapo. Yeye kataka kuhakikisha leo. Yaani nakwambia, yani ukitaja tu jina, yaani msema tu hapo ukitaja jina. Yaani kuna bonge la zawadi yani.
Sasa zawadi, wewe mwenyewe ana majina mengi, wewe unataka nitaje jina gani? Yeye ana majina sijui mawili sijui matatu, mimi nataja jina gani?
Wewe sikiliza nikwambie kitu.
Mm.
Taja jina ambalo unalijua. Taja jina ambalo unalijua eh.
Mimi najua kama jina la pesa nao, sijui jina lingine.
Unajua jina la nani?
La pesa nao tu, sijui jina lingine.
La pesa nao.
Mm.
Ah, okay sawa.
Mm.
Eh, ni huyo huyo, ni huyo huyo pesa nao. Umetisha sana shemeji, umetisha sana. Eh bwana, pesa nao, mzigo wa kwako, mzigo wa kwako huu.
Sasa
Mzigo umekulemea. Ongea kidogo na shemeji, ongea chochote kitu na shemeji.
Mambo vipi?
poa, vipi?
Shwari.
Ah, sijui wewe.
Safi, habari za huko?
Salama.
Mbona maneno yanakuwa mengi? Shida nini mama?
Hamna shida yoyote ila tu.
Eh.
Hata wewe kufanya hivyo ulijua mimi nidanganye, au nidanganye nitaje nini mbao?
Ah.
Mm.
Yu. Basi sawa, haina shida.
Napo.
Ah, poa, asante shemu.
Napo.
Eh bwana, kataja hapa msela pesa nao ametisha kinyama. Pesa nao mzigo wa kwake. Tumegundua leo pesa nao mzigo wa kwake. Eh bwana, kwenye comment hapo wanangu wote tukutane kwenye comment.